A dark cloud hangs over Embu and Kiambu counties as residents try to come to terms with the misfortune of its kind. In the two counties, a number of people passed on after consuming illicit liquor yesterday. According to the National Campaigns Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA Chairman John Mututho and doctors at the Embu Level 5 Hospital, the death toll resulting from the consumption of the brew at Shauri Yako slum has risen to 20, with 38 more nursing complications in the hospital.
20 dead, 20 dead, na wale ambao wameingia hapa tangu jana walikuwa wameingia ni watu 58.
Mututho, who rushed to the scenes of the incidents, attributed it to laxity among those in positions of leadership, including provincial administrators who kept condoning the practice after being greased with little bribery tokens.
Hatua imechukuliwa, na kama wewe ni chief, kama wewe ni DO, kama wewe ni DCC ama DC, kama wewe ni county commissioner, ujue umeanza safari ya kwenda nyumbani na kufungwa jela.
Mututho says it will no longer be business as usual and that those who slept on the job will have to bear responsibility.
Na vile vile NACADA, kama tulala kwa job, wale walilala kwa job pia waende. Na vile vile NACADA, kama tulala kwa job, wale kwa sababu hakuna haja ya kuwa na watu kama hawa ambao hawashughuliki na afya za watu. NACADA lazima ije na iweko katika kila pahali, si Mututho. NACADA, Mututho ni mtu mmoja tu, kwa sababu hakuna haja ya kuwa na watu kama hawa ambao hawashughuliki na afya za watu. NACADA lazima ije na iweko katika kila pahali, si Mututho. NACADA.
In Kiambu County, 14 people lost their lives in the last 24 hours after they also allegedly consumed an illicit brew in Kwasing village, Riara Bridge in Limuru constituency.
Tumeelezwa kuwa walitumia kinywaji ambacho hakijulikani kama ni pombe ama ni dawa, kwa sababu walitumia methanol. Kwa hivyo tumepeleka kwa government chemist ndio waweze kujua kama ni pombe, lakini inaonekana kama walitumia kinywaji ambacho ni dawa kama pombe.
Among the dead were a father and his two sons, his brother, as well as the seller identified as David Mung, who was a notorious illicit brew dealer. Confirming the incident, Kiambu County Commissioner Esther Maina blamed the authorities for laxity in the war against illicit brew. Sentiments echoed by the area, who blamed the area administrators of colluding with the illicit brew sellers despite complaints from members of the public.
Kuna machifu, kuna master chief na hakuna kitu tumeona wanafanya. Hiyo pombe imeendelea zaidi ya miaka 10. Tumejaribu kusema, tumefika mwisho wakaaji wa kijiji. Sasa imeleta maafa kwa siku ya leo. Sasa hatujui la kufanya.